Na mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV, karibu sana tuendelee kuyazungumza leo ya kimichezo. Leo tupo na Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba. Naenda kuzungumza naye hapa mengi zaidi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni tetesi za usajili, lakini tunaangazia yale ambayo wanasimba wamejiandaa nayo kujipanga vyema zaidi msimu ujao. Kisugu atafunguka hapa mwanzo mwisho. PMTV tunapewa nguvu kubwa zaidi na PMBet ambao wanakuambia endelea kujiunga na familia ya kijanja kwa kubashiri michezo yote mbalimbali ndani ya Super Sport, lakini Royal Plus kwa wale wajanja wote wa michezo ya kasino. Nenda sasa ukajiunge na www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, tuende tukamsikilize sasa Kisugu ana lipi la kutuambia. Vipi ndugu yangu?
Safi, mambo vipi?
Wema?
Kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko na afya njema. Lakini kubwa zaidi nimepata faraja kuongea nanyi PM, kuna namna ambavyo tunawapa watazamaji kile kitu ambacho wanastahili kukipata.
Ndio. Ndio.
Kimsingi kama ulivyosema, tunazungumzia kubwa swala la michezo. Ni kipindi ambacho kimekuwa kizuri, kuna watu wanaingia kwenye timu, kuna watu wanatoka kwenye timu.
Kisugu, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yeah. Na.
Dunia inaenda kasi.
Kwa nini tena mama?
Vipi hapa ndugu yangu?
Hapa tunajua wana michezo tuna msiba, tumeondokewa na kiongozi ambaye hatuwezi kumsahau kwa mchango wake kwenye soka la Tanzania, lakini hususan alikuwa mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans, kwa maana unazungumzia Yusuf Manji, amefariki tokea juzi, lakini amezikwa jana.
We.
Hivi ninavyozungumza nawe tayari amefika katika nyumba yake ya milele.
Ndio.
Kwa hiyo kama sisi kimsingi tunatambua mchango wa aliyekuwa mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji, si kwa sababu tu ya klabu yake, hapana, tunachambua mchango wake pia kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi kubwa alifanya katika soka. Kwa hiyo kuondoka kwake, mimi naamini kwamba kumetuachia majonzi makubwa. Kimsingi lazima tumrehemu katika kile ambacho afanyaje alichokifanya.
Amekifanya.
Hii ni kuonyesha namna ambavyo watu tulivyokuwa na upendo na hawa watu, na hii kuonyesha namna ambavyo thamani ya watu, namna ambavyo walivyokuwa hai wanathamini hivi vilabu. Lakini maskini watani wangu wa jadi wamejisahau.
We. Sasa mimi nimeshangaa. Bwana, mnatazama hapa unamwona Kisugu huu mkono ana kitambaa cheusi. Mimi nimeshtuka nikasema Kisugu vipi Simba nyinyi? Sijasikia lolote la msiba, taarifa zile sijaziona. Kisugu sijaona posti, vipi kitambaa cheusi? Kumbe unawasaidia wenzio kuenzi.
Mimi nafikiri wao wamejisahau, sisi tutawakumbusha majukumu yao. Na isitoshe wao wana mtu ambaye anawasaidia, anatoa jasho, anatoa damu, anatoa pesa zake, anahangaika kushoto.
Ndio.
Tufike mahala tusiwathamini tu hawa watu hali ya kuwa wakati wanatufadhili katika hizi timu. Lakini pindi endapo anapoondoka, pia kuna sababu ya msingi ya kuwathamini. Tunapokosa kuwathamini hawa watu na kuonyesha dalili kwamba tumeumizwa na jambo lilotokea, pia tunawapa mashaka na hawa watu waliokuwa tuliokuwa nao.
Walikuwa nao sasa hivi.
Sio umeelewa vizuri? Watani wangu wamejisahau. Haiwezekani mwenyekiti wa klabu mtu kama Yusuf Manji anafukiwa kwa maana anakwenda kwenye tumbo la ardhi, alafu wewe unapita mtaani unapiga kigoma na kushangilia. It's not fair. So sawa.
Wao wanasema wako busy kubandika mabango huko ya chama wamemchukua.
Wewe Yusuf Manji anazikwa, unawaita watu kwenye place wanakwenda kula keki. It's not fair. So sawa, kuna muda ni kweli mambo kama ya taasisi yanahitajika yaendelee, lakini lazima ujumbe uende kwa namna moja au nyingine. Kuitumia siku moja Dar es Salaam Young Africans kwenda kuweka kumbukumbu ya kumkumbuka Yusuf Manji, Yanga haiwezi kuharibikiwa na kitu, haiwezi.
Unahisi kwa nini sasa wao wamefanya kama wamepotezea hivi?
Mimi nafikiri hakuthamini mchango wa Yusuf, hakuthamini mchango wa Yusuf. Lakini sasa wajiangalie na hao waliopo. Je, thamani yao itakuwepo?
Wakina JSM hao.
Thamani yao ipo vipi? Thamani ya mtu aonekane pili ambapo yupo, anapokosa kuto kuwepo thamani yake haipo. Yusuf amefanya makubwa ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Mfululizo mara 4 alitoa ubingwa wa ligi kuu.
Kwa hiyo mimi binafsi nitaendelea kumwenzi, na ndio maana leo toka asubuhi niko na kitambaa cheusi, nimesema leo nitaitumia siku nzima ya kumwenzi Yusuf Manji.
Leo hiyo.
Yeah.
Sawa bwana, lakini tukiwaangazia pia namna gani ambavyo mmejikita katika soko la usajili, tunaona Simba vyuma vinazidi kushuka. Ahmed amesema bwana kuna striker huyu anakuja, yeye na goli wanalingana. Tumemwona naye striker kashuka kweli hapa Mzambia. Vipi, unamwonaje?
Yuko vizuri? Yuko sawa sawa.
Yupo sawa eh?
Na ukiwatizama wana Simba sasa hivi, nyuso zetu zina faraja namna ambavyo registration ya usajili inafanyika katika klabu ya Simba.
Tayari kumbe.
Na kubwa zaidi, mimi naamini maoni ya wanasimba wengi ndio ambao kamati ya usajili wamechukua wanakwenda kuwafanyia nini kazi. Wanasimba wengi walikuwa wanatarajia kuona usajili wa aina tatu ambao na imani mpaka hivi sasa kwa asilimia kubwa ndio unakwenda kufanyika. Kwanza walikuwa wanahisi Kuona namna ambavyo timu inakwenda kufanya usajili, tunawasajili vijana ambao wanakuja kufanya kazi ndani ya Simba. Leo katika watu wote waliotangazwa katika usajili wa Simba, hayuko mchezaji ambaye ana umri hata miaka 27, 22, 24, 25, 24 mkubwa.
Mkubwa na 24 wale.
Hii maana yake nini? Hii maana yake tunakwenda kufanya registration ambao dakika 90 kwenye pitch ya mita 100 muda wote vijana watakuwa wanapishana. Lakini ya pili tukasema lazima tuwachukue wachezaji ambao wanatoka kwenye mataifa ambayo wanatumikia taifa lao.
Ndio. Wanashiriki timu za taifa yani.
Leo unapokwenda kumzungumzia Joshua Mutale, lazima umzungumzie winga wa Chipolopolo kutoka Zambia.
We, amekukosha.
Bonara. Unapokwenda kumzungumzia Mukwale, kijana huyu ametoka Uganda.
Uganda.
Nenda kaangalia kwenye First 11 The Clans, timu ya taifa ya Uganda, yumo.
Fungaji lao pale.
Huyo ndo mwamba akiweka mpira hapo nafikiri umekabiki ngoma inanasa. Anaangalia kulia, mwanaume anapiga kushoto, watu wale.
Semaji kasema anataja kuwa ndani ya box, hata akiwa nje ya box anafunga.
Sasa balaa, tuna Triple M.
Kuna Triple M anakuja.
Wa kwanza tayari Joshua Mutale, M ya kwanza. Ya pili Mukwale, M ya pili. Ya tatu siri yangu.
Kuna M ya we. Kuna M nyingine kumbe Kisugu.
Kuwa uyaone. Tumekuwa sasa tunakwenda kuyaona. Tunakwenda kuiona Simba ambayo inaleta faraja kwa wana Simba. Tunakwenda kuiona Simba ambayo inakwenda kurudisha mataji hususan ligi ya NBC ndani ya nchi. Na ndio maana tumekwenda kusajili vijana ambao tunaamini watakuja kutufanyia kazi. Tumewateua wachezaji au tumewasajili wachezaji kuja kucheza mpira, hatujasajili watu kuja kustafia na kuja kuchukua hela za mwisho za pension kuendelea na maisha yao.
Kuna watu wanasajili wa kustaafu tu.
Sisi nimesema Simba.
Kisugu umeniibia kodi.
PM na mambo nyie. Hii kodi nawapa watazamaji wako PM.
Ndio.
Kuna Triple M.
Inakuja.
Ukiondoa Triple M kuna MOM pia inakuja MOM.
Kisugu.
Hiyo hatuna mbambamba hiyo, muda wote wanaume wanakuja hii kujiona wazalamu, dokuiza dokuiza dokuiza.
Au ndo mambo mchezaji mmoja anabeba viungo wanne basi.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema kamati ya usajili ya Simba. Tutaona mengi mwaka huu. Tuko serious kwa kweli.
Mpaka sasa usajili umewakosha kiasi hicho kweli.
100%. 100%. Kwa sababu unajua kwenye hizi timu kuna watu wanaitwa machawa. Mmoja wapo mimi chawa Promax. Kwa hiyo sifa ya chawa moja kukaa karibu na bosi kujua nini kinafanyika kwenye usajili. Mimi najua.
Ndio maana tabasamu limekuwa kubwa sana.
Mimi najua. Sasa wewe jaribu kujiuliza, winga anachukua Joshua Mutale, winga mashine moja inatoka DRC Democracy ya Congo. Huyo ana hatari, anasimama kwenye mpira kuliko nani? Zidane. Haki ya Mungu nakwambia, huyo ndio inasadikika sasa hivi. Juzi nilikuwa naongea na wataalamu wa mpira, ndio inasadikika, ndio kiungo bora wa Afrika Mashariki na Kati kwa sasa.
Hakuna mwingine. Kisugu, kwa namna ambavyo unaona nyota wanavyozidi kuteremshwa Msimbazi, unaona mchezo wa kwanza mtakaocheza itaenda kuwaje pale? Hapa mna Mutale mwenyewe umesema kuna Mokona pale, unaionaje?
Kwanza umeniuliza swali ambayo imezidi kunenepa.
Kwa nini?
Ili watu wakitaka kuamini maneno yangu nilosema kupitia PM waje tarehe 3 mwezi wa 7, tarehe kama ya leo mwezi ujao kwenye Simba Day.
Usiniambie. Vurugu linaanza kuoneshwa pale pale.
Waje. Waje wana Simba kuja kuviona vyuma. Waje wana Simba kuona namna ambavyo tumeleta wachezaji kucheza mpira. Hatukuleta wachezaji kuja kustafia Simba. Hataki haya mambo. Tushaumia sana sisi.
Kuja kukaa benchi.
Hatuwatafute watu waje kustafia kwenye timu yetu, tunatafuta watu waje kucheza mpira kwenye timu yetu. Sisi hatujapata ubingwa miaka 3 ujue. Tuko serious. Tunataka ubingwa.
Na ukame wa makombe.
Sasa kazi wanayo. Na niwaambie, thank you zipo, zinaendelea. Zinawagusa na zitaendelea kuwagusa. Na siku zote huwa napenda kusema, upana unapotaka kutanua barabara kuna vipimo vyake. Kwa bahati mbaya barabara ikawa moja, gari moja inakwenda, gari moja inafanyaje?
Inarudi.
Inarudi. Pembezoni mwa ile barabara kuna maduka, kuna magenge. Ili barabara iwe pana lazima maduka na magenge uondoe ili wananchi waweze kupata maendeleo. La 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 la.
Wanasema
Umenielewa mama?
yani la ya nini?
Ondoa maduka, ondoa magenge, wapelekee maendeleo wananchi. Weka barabara watu waende Mkugilo vizuri. Ndio tunachokifanya sisi Simba Sports.
Kumbe kulikuwa na maduka yanawazibaziba.
Sijasema maduka mama, nimesema Nisikilize vizuri hapa watazamaji wa PM.
Mimi labda ndo sijaelewa, sijui.
Nimesema hivi, ukitaka kupeleka maendeleo kwenye mji, barabara ikawa ndogo, ili maendeleo yafike, maana yake kama kuna magenge na maduka lazima yaondoke ili barabara nyingine ije, watu wapate nini?
Toa maduka wapate kupita.
Ndicho nilichosema.
Kuna mabucha hapo mbele.
Unaondoa. Kuna magenge yako mbele,
Unatoa. Kwa hiyo hii ndio kitu ambayo sasa hivi Simba inafanya, inatoa mabucha yote ili vile vikwazo vyote ambavyo vilikuwa vinawakwamisha kwa ajili ya kuweza kufikia pale ambapo mnapataka. Kwa hiyo kuna hata hizi thank you, pengine kuna namna.
tunaondoa thank you kwa sababu ya utaratibu wa usajili. Wakati ukifika, lazima tunaamini kuna wachezaji watoke na kuna wachezaji lazima waingie.
Wanasema kuna pigo mmepigwa, mjakubali kukubaliana nalo. Leo tumeona Clatous Chota Chama eti amewapa thank you Simba. Ile ilikuwa inaleta nini? Kama vile heshima imepungua pale mnyama bwana.
Nilitaka nishangae ile swali usingeniuliza leo. Ningesema nyi PM kweli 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 mko sasa.
Sema vipi Kisugu?
Ukweli uko hivi, binafsi na Simba yote kwa ujumla, mjadala wa Clatous Chota Chama tumeufunga. Tutaendelea kumheshimu, ni mchezaji mzuri. Tutaendelea kuona namna ambavyo katika mashindano mengi mchango wake ulikuwa mkubwa sana kwenye Simba Sports. Kuna rekodi kwenye Simba Chama ameziweka zilizokuwa nzuri mbele yetu, na kuna rekodi ngumu Chama ameingia zilizokuwa mbaya mbele yetu. Unapokwenda kuzungumzia klabu bingwa barani Afrika, robo finali lazima umzungumzie Clatous Chota Chama. Na unapokwenda kuzungumzia Simba kukosa ubingwa miaka mitatu mfululizo NBC, lazima umzungumzie Chama. Mbaya zaidi, ndani ya miaka mitatu tumeingia kwenye historia mbaya ya kufungwa na mtani goli 5. Tulikuwa hatujawahi. Kwa hiyo endapo akiamua hata yeye kukitengeneza kitabu, akaweka kitabu cha mafanikio ndani ya Simba aliyopata, lakini pia aweke maumivu, anasema mimi ndio mtu wa kwanza pia kuingia kwenye historia Yanga alifunga goli 5, mimi nilikuwa. Kwa hiyo sisi mjadala wa Clatous Chota Chama tumeufunga.
Umefunga.
Tunathamini mchango wake na tunamwombea heri huko alikokwenda.
Kuna wengine wameanza kurusha madongo, pengine labda oh, Chama tulikuwa tumtaki. Wewe kwako unasimama wapi? Ni kweli mlikuwa mnaona ni wakati sahihi kuachana na Clatous Chota Chama akiwa ni alikuwa mchezaji tegemezi zaidi katika kikosi chenu?
Mimi naamini Simba ina msemaji. Msemaji wa Simba ameshasema ulitakiwa taka utaki kuongeza doti. Wiki mbili zilizopita nawaambia umma katika dunia wajue kwamba Simba na Clatous Chota Chama hatuna mkataba.
Umeisha.
Hayo maneno yamezungumzwa mapema na akasema tarehe 30 mwezi Juni mkataba utakuwa umefanyaje? Umeisha rasmi. Siku zote Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama.
Tazama.
Kwa hiyo hapa ndio utaona hakuna sababu ya kuweka thank you. Thank you tayari kuwa imeshatangazwa. Wewe jaribu kufikiria quality player Clatous Chota Chama. Sisi Simba tutaendelea kumheshimu, lakini tukasema hatuna mkataba naye, tunawafahamisha walimwengu. Nini maana yake?
Maana yake kwamba mnajipanga, maana yake yatatokea haya.
Tulijua, tulizungumza, isipokuwa watu wengine kama hawataki kuelewa hawezi kuelewa, lakini huo ndio kweli. Sisi tulitoa thank you mapema, msemaji wa klabu ya Simba alishasema. Wewe jiulize, quality player kama Chama ulimsajili zaidi ya miaka miwili mpaka unakwisha siku hujakaa naye mezani kumwambia namna ambavyo kuongeza contract.
Kwa kumbe mlikuwa nyewe hamna haja naye.
Nachosema Simba ilikuwa imesema haina mkataba na Clatous. Na sisi kama Simba sasa hivi mjadala wetu tunazungumzia Joshua Muntare, mjadala wetu tunazungumzia Mukwale, mjadala wetu tunamzungumzia Kibo D, Kibu Dennis.
Basi.
Hiyo tunakutana katika uwanja Benjamin Mkapa. Winga Zambia, winga Kongo, 9 Uganda, nani Uganda hiyo.
Hatari.
Chini hapa mido kabisa anakwenda mtu mmoja kutoka Kongo hatari.
Nani huyo?
Mo anatoa dola 200,000, wanaume akafika dola 500,000, anasema mimi nakwenda kuchezea timu yenye mashabiki bora Tanzania.
Nani huyo?
Niache mama.
Anatokea Kongo.
Niache, niache.
Au ndo yule
Dola 200,000 tunaweka pa. Vidume nao anakuja kuweka dola 500,000 pa.
alipandiwa ndege?
Anaulizwa anakwenda wapi? Anasema anakwenda Tanzania kucheza ligi NBC, timu yenye mashabiki bora. Sasa utajua yenye mashabiki bora timu gani Tanzania?
Kizumbe. Kizumbe.
Niache mie.
Unajua Kisugu na kicheko chako fulani hivi ukiwaga katika hali fulani, hebu niambie ndugu yangu.
Unajua siku zote asili ya asali ukitaka kuipata lakini lazima upambane na nyuki.
Na nyuki ni wengi kweli kweli na wakali.
Na ugopa umoja wa nyuki kuliko ni umoja wa sisimizi. Tuko vizuri, tumejipanga. Na niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi.
PMTV mtakuwa mashahidi maneno hayo. Njooni mniulize siku yote, Kisugu imekuwaje?
Wanasema alomfanya Mo arudi tunamuomba atusamehe.
Mo yupo? Mo ni Simba Sports. Mimi namkumbuka Mo toka 1993.
Tambo sana hiyo.
Ni mwanachama wa klabu ya Simba Mo. Kwa hiyo uwepo wake ni jambo jema. Ukiachilia uwekezaji wake katika Simba, lakini pia unapokwenda kumzungumzia Mohamed Dewji lazima uzungumzie ni mtu ambaye ana mapenzi sahihi na klabu ya Simba. Kwa hiyo uwepo wake mimi nafikiri ni faraja kwa wana Simba. Leo hii tunatembea kifua
mbele. Natamba.
Hatari. Nimekuambia winga Kongo, winga Zambia, 9 hapa Uganda, na balaa kidogo inakuja.
Mateso sasa basi.
8 hapa kuna mtu mmoja
Nani huyo? Kisugu unaninyima kodi.
Sisi Waislamu kuna sehemu moja tunaambiwa inna Allah maswabilina, mama kuwa na subira wakati utafika.
Subiri.
Yuko pamoja na Mungu.
Umeniambia kuna double M zinakuja, lakini umeniambia kuna mom kama sikosei, eh? Yaani hapa kuna M, kuna O na kuna herufi gani mwisho? Kuna M mwisho. Mom ama mam.
Mom, mam yote na
Yote sawa. Lakini kuna F naisikia hapa tayari imeanza kupigwa vita kweli kweli na mazungumzo yamefikia mahala pazuri. Vipi hii F mnaizungumziaje Msimbazi?
Shida ni waandishi moja tu. Nyinyi kipindi hiki cha usajili ndio mnatengeneza ile kitu mnahitaji wenyewe ile. Kabla usajili kuna kitu hapa kidogo kimenitoka hivi. Mnazungumzia tetesi.
Okay.
Nyinyi waandishi mnatengeneza tetesi. Na nyinyi waandishi mnakuja kutengeneza maswali juu ya hizo tetesi. Niwaambie tu kweli, hayo mazungumzo na F hayapo.
Hakuna kabisa.
Hakuna mazungumzo kati ya Simba na Azam kuhusu Faisal Salum, hakuna. Hili waandishi msitaki kwenda kulitengeneza kuchochea moto kati ya Simba na mashabiki wake, viongozi wake, ili aonekane kesho anatumikia timu yake muoji. Walimtaka wameshindwa. Hayapo hayo mazungumzo. Maana ulipokwenda kwenye F nikakujua umekimbilia kwa Faisal Salum.
Sasa si ndio inazungumzwa na tuliona mwamba
Hakuna mazungumzo ya Azam na Simba Sports kuhusu Faisal Salum. Hayapo. Nendeni mkawaambie watazamaji wa PM kwamba Kisugu amesema hayo mazungumzo hayapo. Lakini wasiwe na mashaka, nilichokitaja ndio kitakuwa. Nimesema winga kushoto Kongo, winga kulia wapi? Zambia. 9 Uganda. Alafu wanaume wote, huyu yuko Chipolopolo, huyu yuko timu ya taifa Kongo, huyu the Cleanse.
Mara pap namba 6 hiyo imetua unayosema wewe hayapo. Itakuwaje? Itakuwa Simba namna gani?
Kwa histori mara ya kwanza Tanzania anakuja mchezaji namba 6 amefunga goli 12, ameassist 9. Balaa mwaka huu hili. Assist 12, goli 12, assist 9 mama. Yupo. Yule Ahmed kuna muda anatamani siku moja amalize vitu vyote Simba. Lakini utaratibu hauko hivyo. Alipokwenda kuzungumza kuna wachezaji tukienda kuwazungumza mawigi ya watu wataruka. Hakuwa labda anabahatisha. Anajua namna ambavyo watu wamekaa katika mlolongo wa kuja kuchezea Simba Sports. Sisi tunaamini kuyumba kwa Simba kwenye football ndio kuyumba kwa taifa kwenye mpira.
Simba ikiyumba,
Simba ikiyumba taifa linakwenda kuyumba kwenye football.
Ndio maana ligi imetoka namba 5 imekuja namba 6.
Leo, na ndio maana nikasema usajili huu si kwa sababu tu ya kuletea mafanikio kwenye Simba. Usajili huu ni moja ya kuletea mafanikio kwenye taifa. Simba ina mafanikio mazuri kwenye nchi. Ndio timu ya kwanza iliyosababisha sisi kupeleka timu 4 katika mashindano ya shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa. Sisi wakati tuko kwenye game vizuri kwenye standard, wenye mpira wao kwenye bara zima la Afrika hivi wameanzisha mashindano FL, si ndio?
African Football League.
African Football League. Wanasema hakuna kiwanja kingine chochote kizuri bara la Afrika. Tunakwenda kufungua ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi Kama hiyo dhamana tumepewa, kwa nini dhamana tuipoteze?
Simba.
Itarudije? Kurudi kwa dhamana hii, kuhakikisha tunakwenda kusajili kiplayer, kuhakikisha wachezaji wenye umri mkubwa tunawaondoa, ni kuleta vijana wadogo ja mchanga ambao ndani ya dakika 90 watakuwa wanapishana mchaka mchaka mwanzo mwisho.
Simba ya wazee sasa ilikuwa nasemwa sana bas. Lakini kuna hili linazungumzwa bwana, huyu striker ambao mnamsifia sana, anasema ana michezo 12 lakini goli moja tu. Vipi?
Waambie wakaangalia rekodi vizuri. Alafu sijui nani wanamzungumzia. Kwa hiyo ni ngumu sana kukaa kumjibia wewe striker.
Ambaye ashatambulishwa huyu bwana.
Nasema hivi, ni ngumu sana kumzungumzia. Mimi namjua striker mmoja ambaye ametoka hivi sasa amekuwa mfungaji namba 2 Ghana. Sasa kama kweli mfungaji namba 2 Ghana ana goli moja, basi tukubali mfungaji wa kwanza ana goli 2.
Tukubali ligi nzima imefungwa goli 3.
Sawa bwana Kisugu, mimi tumeongea mengi zaidi lakini tumalize na hii ndugu yangu. Kongo kuna nini kwani?
Kongo kuna wachezaji wazuri. Kongo kuna taifa ambalo limeendelea sana kwenye football.
Kuna mmoja alipandiwa ndege.
Nani huyo?
Yupo pale Kongo alipandiwa ndege, tumeona mwanzoni kabisa wakaenda kaveshwa jezi pale ya majirani, lakini leo unaniambia tayari winga ile imechukuliwa kwa
Ndio kwanza unanipa mpya. Kama Simba walipanda ndege kwenda Kongo.
Young Africa.
Kumbe walikwenda. Kwa hiyo umeshamsajili mchezaji.
Ndio unaniambia wewe.
Wewe umesema kavalishwa jezi na timu jirani. Lakini mimi kuwazungumzia Yanga no comment. Alafu mama leo sitaki kuhangaika sana kuzungumza sana na msiba.
Una msiba kumbe, nilisahau.
Na msiba Yusuf Manji, tusizungumze sana.
Pole.
Asante, nimeguswa sana lakini yote kwa yote tumuombe Mwenyezi Mungu ampokee, amlaze mahali pema. Yeye ni mja wake. Kuna mazuri ameyafanya na kuna mabaya ameyafanya, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe.
Unakumbuka nini kutoka kwake?
Moja, nakumbuka sana changamoto aliyoleta kwenye football ya nchi hii.
Ugumu alio hapa.
Nakumbuka Yusuf anakuja katika uwanja wa Taifa, anawaonyesha Simba 5. Simba ile golini anacheza Abu Daira, fullback anacheza Choro. Simba ile hapa fullback 4 ukiangalia hapa na sentafu mnatafutana. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Gilbert Kaze, sentafu alikuwa mtu mmoja anaitwa Joseph Owino Gila. 6 anachukua mlango Jelas Jonas Mkude. Nungu nungu hiyo.
Nungu.
Hiyo mpaka off time tushakula 3 hiyo. Taifa Simba tulikuwa wengi, off time tumebakia wachache.
Kumbukumbu hizo.
Hey! 9 anakwenda mtu mmoja Mombeki hiyo. 10 anakwenda Mistambwe. Winga anachukua mtu mmoja anaitwa Ramadhani Singano Messi hiyo. Manji anatuambia leo ngapi?
5.
5.
Ukachezea vizuri.
Watu tukaingia off time tukarudi. Muda mchache tu goli la kwanza linafungwa na Gilbert Kaze. No, Mombeki goli la kwanza. Goli la pili anafunga Joseph Owino, tatu anachomoa Gilbert Kaze. Ngoma ngapi?
3-3.
Hiyo nitamkumbuka sana Yusuf Manji.
Nakumbuka dakika za jioni sana hiyo.
Namkumbuka sana Yusuf Manji. Na PM ikukupendezeni zaidi, naamini kwamba tuchukue hata sekunde 2 tuweze kumwombea dua Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema Manji.
Wewe bwana, leo ndo unataka muombe Manji wewe?
Muombe almarhumu yule.
Au mara kuona ndugu zako hawana. Haya bwana, mimi namaliza hivyo kuzungumza na Kisugu hapa, yeye akiwa na majonzi yake. Leo anaomboleza msiba wa aliyekuwa mdhamini wa klabu ya Young Africa. Huyu ni adui yake kipindi kile, lakini anakuambia uadui ni tofauti na sasa hivi, bali anaomboleza mazishi ya Yusuf Manji. Lakini tunazungumza michezo PMTV kwa hisani kubwa ya PMBet ambao anakuambia endelea kuwa mwanafamilia wao, maana mazuri zaidi yanaendelea huko. Naenda sasa ukajiunge kupitia www.pmbet.co.tz.